Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii kuna taarifa kubwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala mara baada ya kuachana, ambapo Harmonize kupitia akaunti zake za Instagram aliweza kuthibitisha na kusema kwamba sababu kubwa iliyopelekea yeye kuweza kuachana na Kajala ni kutokana na mawazo na maoni ya mama yake mzazi, ambapo mama yake mzazi alidai kwamba Kajala amfai. Sasa leo hii ameweza kuibuka upya na kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavijutia na kuvipoteza katika maisha yake ni pamoja na mwanadada Kajala, kutokana na kwamba alikuwa akimpenda sana ukilinganisha na wapenzi wake ambao ameshakuwa nao, ikiwemo Sala pamoja na Wolper na wengine kadha wa kadha ambao wametajwa kuwa katika mahusiano na mwanamuziki huyo. Sasa leo hii ameweza kumtambulisha mpenzi wake mpya na kudai kwamba ni miongoni mwa wapenzi ambao wameweza kuteka nafsi yake na kudai kwamba anatarajia kufunga ndoa siku za hivi karibuni kutokana na kile ambacho amekiona kwa sasa, ambacho kwake ni sahihi cha kuweza kufunga ndoa na mwanadada huyo, ambapo ni wakati wake sahihi umefika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukisema Harmonize mara baada ya kutangaza rasmi mpenzi wake mpya na kudai kwamba miongoni mwa wapenzi wake ambao amekuwa akiwakumbuka mara kwa mara ni pamoja na Kajala ambaye aliweza kuachana naye kutokana na ushauri ambao aliupokea kwa mama yake kwamba ni mwanamke ambaye amfai? Na kubwa zaidi linalotajwa ni kwamba mwanadada huyo alikuwa akitumia pesa zaidi za msanii Harmonize, ambapo mara ya mwisho Harmonize aliweza kuthibitisha na kudai kwamba aliweza kutumia kiasi cha pesa mpaka kufikia akaunti yake ya benki kusoma sifuri. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo, lakini pia habari za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.